Ladies and gentlemen, hope this video clip finds you well wherever you are. I'm also doing excellent and I'm on set to give you updates on the current affairs in this nation and even outside this nation, because we are here to inform each other every day. We are still reaping through Gen Z's demonstrations. Tangu vijana wa Gen Z waanzishe maandamano katika taifa letu la Kenya, tumeshuhudia mabadiliko makubwa yakionekana kwa taifa letu la Kenya na mataifa mengine. Before I continue, I want to appreciate those who are watching me every day. You are supporting me a lot. Be blessed more than enough. And if today is your first day to watch on this YouTube channel, please, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel. There is a subscribe button that is down here. Press on it to be subscribed. And once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can continue receiving all notifications automatically by YouTube channel the moment I upload a new video clip to watch, because you will always be notified on your phone to click and watch, and even on your desktops. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook so that we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Back to our analysis. I'm going to use both Swahili and English to explain the content of today so that we can comprehend it. Vijana wa Gen Z tangu waanzishe maandamano, nilisema ya kwamba tunaendelea kuvuna kupitia yale maandamano yaliyokuwa yakiendelea, kwa sababu Rais Ruto aliamua kuleta mabadiliko katika serikali ya Kenya Kwanza na akalifutilia mbali baraza la mawaziri. Kisha baadaye akajumuisha ama akawaleta viongozi kutoka muungano wa upinzani, haswa kutoka chama cha ODM, akawaleta kwa serikali ili kama njia moja ya kusimamisha maandamano kutoendelea katika taifa letu la Kenya. Na tumeshuhudia mabadiliko makubwa yakiendelea kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza, maana vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana kulalamikia uongozi mbaya kwa sababu hawajapata haki yao, haswa kazi. Unemployment ni kizungumkuti katika taifa letu la Kenya. Walikuwa wakilalamikia mambo ya kupata ajira. Pia walikuwa wakilalamikia mambo ya ufisadi, corruption. And actually Ruto promised to end corruption in this Republic of Kenya. Na akaomba Wakenya wakaweze kushirikiana pamoja ili kufikisha mwisho wa suala la ufisadi, mambo ya opulence, a lifestyle. Maana tumekuwa tukishuhudia viongozi wengi wakijipiga kifua wakisema ya kwamba tuko na hela, tunavalia maybe shati ya shilingi maelfu ya pesa, wakasema hiyo haitaendelea. Ndio maana vijana walikuwa wakiandamana. Inflation, gharama ya juu ya maisha, wakasema liwe liwalo, tunataka maisha gharama yake ipunguzwe, ndio kila Mkenya akaweze kuafford. Baada ya mataifa mengine kuona kile ambacho kinaendelea katika nchi ya Kenya, nao wakaamua vijana wa nchi zingine wakasema na sisi tutaenda kwa maandamano. Tuliona maandamano yakianza katika nchi jirani ya Uganda, yakaenea kwenda nchi ya Nigeria, kisha baadaye Bangladesh. Vijana wa vyuo vikuu nao wakaamua wakasema tutaenda kwa streets ili kuandamana kulalamikia uongozi mbaya ambao umekuwa ukiendeshwa kwa miaka 15 na waziri mkuu wa taifa hilo ambaye anaitwa Sheikh Hasina. Na tulishuhudia katika maandamano ya Bangladesh watu wengi wakiuawa. Ikumbukwe kuwa siku ya Jumapili watu 20 wakauawa kupitia maandamano hayo. Idadi ya wale ambao wameuawa kupitia maandamano ikaongezeka, maana kufikia Jumapili kulikuweko na information kwamba watu 90 wamekufa. Sasa wengine wakaongezewa 20. Ikabidi sasa a Chief General in Bangladesh, Waker-Uz-Zaman, addressed the press and he gave the Prime Minister in Bangladesh, Sheikh Hasina, 45 minutes to resign or otherwise things to change. Na Sheikh Hasina, waziri mkuu wa Bangladesh, naye akaamua akaresign, na nchi hiyo sasa hivi tuko na interim government. Baada ya vijana hawa kuandamana katika nchi ya Bangladesh, maandamano haya yalianzishwa Kenya. Wakaona Kenya kuna mabadiliko, baraza la mawaziri limefutiliwa mbali, mambo ya harambee, viongozi kuenda kujionyesha wako na hela ikafutiliwa mbali, kuleta vijana kuzungumza na head of state, wakazungumza kwa X, wakaona kuna mabadiliko yanaendelea Kenya, na sisi je? Nao wakaingia kwa streets. Sasa hivi waziri mkuu, prime minister in Bangladesh, Sheikh Hasina is actually, she is not in power and actually we are told na yuko katika nchi ya Bangladesh. Mimi ningekuwa waziri mkuu wa nchi ya Bangladesh, naye angeamua akope kile ambacho Rais Ruto alikifanya, maana maandamano hayo yalianza mwezi wa 7 na wakati huo Kenya tulikuwa na maandamano sawia na hayo. Naye angekopa kile ambacho uamuzi uliochukuliwa na Rais Ruto, naye afutilie mbali baraza la mawaziri, alete viongozi wa muungano wa upinzani, awalete kwa serikali kama njia moja ya kutuliza mawimbi ya maandamano. Lakini yeye akachelewa, na ukichelewa utapata mwana si wako. Na sasa hivi Sheikh Hasina hayuko mamlakani baada ya kuongoza taifa hilo kwa miaka 15, baada ya kupewa dakika 45 ili kusalimu amri na kujiuzuru. Sasa hivi hayuko mamlakani. Lakini baada ya kutokuwa na serikali katika nchi ya Bangladesh, IMF, World Bank itakuwa imesimamisha masuala fulani kufanyika katika nchi hiyo mpaka wakati ule tutakuwa na serikali ambayo ni rasmi, kwa sababu sasa hivi imeshikiliwa. Maandamano sawia na hayo yanaendelea katika mataifa mengine, Nigeria, huku mataifa mengine kama Lebanon yakiwa na wasiwasi mkubwa. Sasa ni kama imefika wakati vijana wameamua wanaweza leta mabadiliko, lakini kile ambacho mimi naomba tu ni ushirikiano mwema, umoja, amani ikaweze kudumishwa ili tukaweze kusonga mbele kama Wakenya na nchi zingine, ili tuendelee kujenga mataifa yetu kimaendeleo. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ndipo natamatisha yale ambayo niliwaandalia siku ya leo, kuwafahamisha kwamba waziri mkuu wa taifa la Bangladesh ameenda nyumbani baada ya kuitikia wito wa kuondoka mamlakani, naye akasalimu amri. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kutuchapia subscription ili ukaweze kuwa miongoni mwa wale ambao watapata kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana kuna kengele kiko kando na kitute cha subscribe ukaweze kukibonyeza ili receive all notifications once I upload a new video clip to watch. And remember to share our content to other WhatsApp groups and over the Facebook so that we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye.